Hebu watu wa maendeleo tuongeze mkono.
Kaunti ya Meru. Hapa mawaziri Mithika Linturi wa kilimo na Eliud Owalo wa ICT wametaka upinzani ulioandaa maandamano uchukuliwe hatua wa uharibifu wa mali na kuhujumu uchumi wa taifa.
Hakuna kitu itatufanya tukubaliane kufanya kazi na huyo mtu. It will not work again unless atuambie damu ya Wakenya wale wamepoteza damu na maisha yao atawalipa namna gani?
Katika kaunti ya Laikipia, mwakilishi mwanamke Catherine Waruguru aliongoza maandamano ya kupinga maandamano ya Azimio. Walimtaka Raila akubali kuwa alishindwa katika uchaguzi uliopita na kusisitiza kuwa serikali na uongozi wa Rais William Ruto uko imara.
Hatujawaona mkiita mkutano tuzungumzie uchumi na jinsi tutasaidia William Ruto kujenga uchumi wa Kenya. But we have seen you criticizing, demonizing, insulting and inciting our youth to go to the street.
Katika kaunti ya Kakamega, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amewataka uongozi wa upinzani kuipa muda serikali kushughulikia swala la gharama ya juu ya maisha badala ya kuendeleza maandamano. Malala aliwaonya baadhi ya viongozi wakiwemo seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya dhidi ya kuunga mkono maandamano hayo.
Hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara, barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu wanaanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu.
Robbie Omondi, K24.